Huria tu kwamba oa wake wanne, imeweka vigezo. Sasa vigezo hivyo ndio vinaweza kuamua aidha jambo hilo ni gumu ama ni rahisi, linatekelezeka ama litekelezeki. Na naomba niweke ushahidi wa hilo katika Qur'an, katika Surat An-Nisa sura ya 4 aya 3. Inasemaje? Twende pale Elia kwa haraka. 4:3 Qur'an. Hiyo ndio inaeleza, ndio inayotoa maelezo kuhusu ndoa kwamba watu waoe mke zaidi ya mmoja ama mke mmoja, na kama ni zaidi ya mmoja ni kwa masharti gani? Conditions zimewekwa pale. Hebu twende maandiko yanasemaje? Twende.
Na kama mkiogopa
Anasema, na inaanza kusema, na kama mkiogopa, twende.
kutowafanyia uadilifu mayatima,
Kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, twende.
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Kwanza aya inaanza kutoa maonyo. Inasema muogope kutowafanyia uadilifu wanawake. Alafu baada ya kukwambia uogope ndio inatoa maelezo. Inasemaje?
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu.
Sasa anasema basi oeni mnaowapenda katika wanawake. Hilo ni neno limetumika kwenye Qur'an. Nasema oweni mnaowapenda maadamu mtawafanyia insafu. Sasa hiyo neno insafu ina maana ya equality, usawa.
Sawa.
Kwa hivyo condition au kigezo cha kuoa mke zaidi ya mmoja kwa kile unachodhani kwamba ni ruhusa ya Qur'an, ni lazima ujipime kwanza. Je, unaweza kuwafanyia usawa au zaidi ya mmoja?
Naam.
Haya, hebu malizia. Aya inasemaje? Ehe.
Inaendelea inasema wawili au watatu
Ndio. Wawili. Kama unaweza kuwafanyia usawa wawili ama watatu, au wanne tu, kama unaweza kuwafanyia insafu.
au wanne tu,
Lakini Qur'ani inaelewa hali ya mwanadamu, inatoa ushauri mwingine. Malizia.
na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Sasa hilo ndo watu wengi hawalikazii. Hiyo aya ya Qur'an inasema, lakini kama mtaogopa ya kuwa hamuwezi kufanya uadilifu, twende basi.
basi oeni mmoja tu.
Kwa hiyo Qur'ani inarudi tena kwenye mpango wa mke mmoja. Kwa nini? Kwa nini? Kama utashindwa kufanya uadilifu, oa mmoja tu. Kwa hiyo usije ukaniambia kwamba labda masafu yenyewe imeishia tu kwenye mpango wa wake wanne. La, inaweka masharti na inataka ujipime kwanza. Je, unaweza kuyatekeleza hayo masharti? Lakini kama huwezi, inakurudisha kwenye mpango wa mke mmoja. Haya, sasa hapo, kwa hiyo hoja ya msingi hapo ni kwamba ni kujiuliza, je, mwanadamu anaweza kufanya usawa kwa mke zaidi ya mmoja? Hilo ndio.
Subutu.
Kama anaweza basi aoe zaidi ya mmoja, lakini kama hawezi basi atakiwa kurudi kwa mke mmoja. Sasa mimi naomba nisijibu mimi, naomba ijibu Qur'ani yenyewe. Je, Qur'ani inasemaje? Mtu mwanamume anaweza kufanya usawa na kufanya uadilifu kwa mwanamke zaidi ya mmoja? Naomba usome katika sura ya 4 aya 29, 129. 4:129 ndani ya Masaf inatoa majibu, na Qur'ani yenyewe inaenda na inatolea baadhi ya majibu, inatoa yenyewe. Surat An-Nisa 129 inasemaje?
Kwa wenye kuandika waandike hiyo.
Inasemaje?
Inasema, nanyi
Aha. Sasa angalia, hiyo aya inaanza moja kwa moja. Inasema nanyi, twende,
hamwezi kufanya uadilifu kweli kweli
hamwezi kufanya uadilifu kweli kweli baina ya wake zenu, twende, ijapokuwa,
baina ya wake, ijapokuwa mtataka kufanya hivyo.
ingawa dhamiri inataka ufanye hivyo, lakini hamwezi nyie, twende.
Kwa hivyo msiuelekee upande mmoja kabisa.
Ndio. Yaani hamwezi kufika mahali usilemee upande mmoja kabisa. Hiyo haiwezekani. Sasa kama Qur'ani inasema hivyo kwamba haiwezekani mtu kufanya uadilifu na kufanya equality kwa mke zaidi ya mmoja, na tukirudi kwenye aya ya kwanza inasema kama hamwezi oa mmoja. Sasa hapo mimi ukiniuliza nitakwambia mkazo wa Qur'an ni nini? Nini ndoa ya mke mmoja?
Ndio.
Sababu ukweli ni kuwa mwanadamu hawezi.
Naam.
Na haya maelezo ya Qur'ani yenyewe ya ufafanuzi wa shekhe pale chini yanaweka mkazo kwenye jambo hilo. Hebu twende ufafanuzi ya 100 aya ya 129. Inasemaje? Ukewe sherehe yake.
Inasema hivi, tumebainisha katika maelezo ya aya ya 3
Ehe. Aya, anasema huyu ni mtafsiri wa Qur'an, ana commentate ile aya, anaitolea sherehe, maelezo. Anasema tumebainisha katika aya hiyo, twende katika Surat An-Nisa
ya Surati Nisa kuwa ukewenza umevunjwa nguvu kabisa
kuwa ukewenza umevunjwa nguvu kabisa na Uislamu, twende,
na Uislamu, ila ikiwa hapana budi
ila ikiwa hamna jinsi kabisa ndio ufanywe.
ndiyo ufanywe,
Hii ni masafu inasema.
kwani moyo ni moyo.
Inatosha. Anasema kwani moyo ni moyo na hauwezi kuzuia kulemea upande mmoja. Kwa hiyo haya ni maneno tunayanukuu tu kwenye masafu kwamba ukewenza umevunjwa nguvu sana ndani ya Uislamu.
Ndio.
Kwa hivyo hilo liko bayana.
Na tumefanya nukuu ya haya. Kwa hiyo nadhani mimi kwa upande wangu naweza kujibu hivyo, lakini kama ukiniuliza kwenye Biblia iko straightforward tu, inasema kwenye Mwanzo 2:24, Mwanzo 2:14 pale ama
Hebu
Mwanzo sura ya 2 mstari, naam,
24. Mwanzo 2. Hebu soma 14 kama sio 24.
mstari wa 24.
Inasemaje?
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 nasema, kwa maana kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake
Twende. Ndio. Kwa hiyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye
na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, na walikuwa uchi wote wawili.
ataambatana na mkewe. Aha. Ndio. Kwa hiyo maandiko yanasema watakuwa mwili mmoja. Ina maana inaturudisha kwenye upande wa Adamu na nani? Na Hawa. Huo ndio msingi wa ndoa. Na nataka nikwambie mwenyekiti pia na msikilizaji wetu ni kwamba hata ndani ya Masaf inaeleza msingi wa ndoa ya kwanza ya wazazi wetu Adamu na Hawa.
Ndio. Naam.
Inasema alikuwa na mke mmoja tu Hawa, katika sura ya 4 aya ya kwanza, Elia, Surat An-Nisa. Tumalizie labda pale alafu twende mbele. 4:1 Qur'an inataja juu ya ndoa ya Adamu ambaye ndiye baba wa wetu sisi sote, na ndo tunajifunza kielelezo kwa msingi wa Biblia. Kielelezo cha ndoa tunajifunza kwa Adamu. Maandiko yanasemaje?
Enyi watu,
Inasema ya ayuhannas, enyi watu.
mcheni Mola wenu
Inasema taku rabbakum, mcheni Mola wenu.
ambaye amekuumbeni katika nafsi
Anasema ladhi khalaqakum binafsin wahida, ambaye amekuumbeni katika nafsi moja. Twende.
na akamuumba mkewe.
Anasema wa khalaqa minha zauja, na akamuumba mkewe katika nafsi hiyo moja. Kwa hiyo kwa mujibu wa msahafu wa Qur'an unaonyesha bayana ya kuwa Mwenyezi Mungu ama Adamu alipatiwa mke
Naam.
Moja.
mmoja, na kupitia kwa huyo Adamu ndio ubavu wake ukatolewa akaumbwa nani? Akaumbwa Hawa.
Naam.
Kwa hiyo utaona hapo ya kwamba ndoa inayotajwa ya awali kabisa inayohusu wazazi wetu wa kwanza ni ndoa ya